Yes, mtazamaji wa CarryMastory TV, kwenye exclusive interview tunaye MauA Sama, of course pia moja kati ya kina dada ambaye pia anafanya game ya muziki wa Bongo Flava. By the way, pia ana single yake mpya na tafahamu mengi sana kuhusiana na career yake na muziki wake na ngoma yake mpya ambayo pia ameachia hivi karibuni. Maua, inakuwaje?
Poa, mambo.
Fresh, uko poa?
Safi.
By the way, hongera, umependeza sana.
Asante.
Okay. Una single yako mpya this time around na ni project mpya ambayo pia umekuja nayo. So najua fan base yake unatamani sana kujua kuhusiana na project mpya na vitu kama hivyo. Tuambie kuhusiana na hii project mpya.
Yeah, ni wimbo mpya ambao nimetoa, unaitwa Nioneshe. Video imefanywa na Hans Kana, audio imefanywa na Kimambo. Yeah.
Okay. This time around naona Kimambo sana kwa asilimia kubwa. Na project iliyopita ni Kimambo, lakini pia before tunafahamu ulikuwa unafanya kazi na Aba Process. What happened?
Nothing happens. It's just a matter of labda niseme wakati, lakini nimepata vibe kidogo na Kimambo kwa sababu pia nitaka kubadilisha taste, lakini Abba is still my producer, ni producer mkali na mimi ndo namuamini pia, pamoja na Kimambo wote wako vizuri. So hakuna tatizo lolote, it's just kuchange kidogo.
Okay. Story ambayo ninayo ni kwamba Maua amebadilisha management yake. Hizi story ambazo nimezisikia pia ni za kweli, pia umebadilisha management yako?
Hapana. Management yangu ni ile ile, sijabadilisha.
Sure.
Yeah.
Okay. Sawa. Project ambazo pia this time around namuona Maua huwa anaachia ni is like ni back to back. Hatuwezi kufanya gap hapa tukawa tunapumzisha mashabiki kwa sababu imekuwa ni mpera mpera sana. Wewe unahisi kwamba unaweza kupoteza mashabiki wako?
No. Kwa sababu unajua mziki mzuri ndo kila kitu. Ukishatoa mziki mzuri hata ukichukua muda kiasi gani haiwezi kuwa na tatizo. Lakini ukishatoa kitu ambacho mashabiki wanaweza kupokea na vitu kama hivyo, yeah, inaweza kwenda.
Okay. Maua, unajua ni mpole?
Hapana.
Hujajua?
Sijui. Kwa hiyo sema mimi pole.
Kweli? Okay, sasa tujue behind Maua kitu ambacho pia tukijui. Kwa nini unasema mimi sikujui? Kitu gani ambacho sisi hatukijui kutoka kwa Maua?
Vitu vingi. Kwa sababu mimi na Yesu ndo tunaonana leo. Hauwezi kuwa unajua vitu vingi kutoka kwangu. So I think you don't know me, I don't know you. So
So muonekano wa Maua sio ambao pia tunaujua sisi.
hapana, ni mpaka unijue unaweza ukajua personality yangu. Labda unaweza kusema yule ni mkimya, silent, but I can't be polite kwa sababu I think I'm not polite.
Maua ni mtu ambaye pia asilimia kubwa naonaga mambo yake huwa ni private sana. Sijai kusikiaga ile ya mshamsha labda Maua akafanyia hiki na nini. Kwa nini huwa inakuwaga hivyo?
Someone has to be different. Yeah. Someone has to be different. Yaani kwamba lazima hata mmoja awe tofauti basi.
Okay. Kitu gani ambacho pia kilimpelekea MauA Sama juzi kati ya post kwenye Instagram akadai kwamba anatafuta mwanaume, lakini pia hizo pesa zake azipeleke kwa mama yake?
Ni mtazamo. Nilikuwa najaribu kuonesha watu kwamba sio lazima ukawa na mwanamume alafu yeye ndo akakupa pesa. Kwa sababu mara nyingi watu wanategemea kwamba pesa ni mwanamume anaweza kukupa, lakini mwanamke anaweza kupambana na anaweza pia akafanya vitu vingi. So mimi najua ni fighter, and when I'm in a relationship nataka mimi na mume wangu au mwanamume ambaye niko naye anatakiwa kuwa naye fighter, to fight pamoja kwa ajili ya kupambana na maisha.
Okay. Baada ya kupost ile post Instagram, DM ilikuwaje kule? Chafukwa.
Rika.
Wacha.
Yeah, and it was hectic.
Okay. So ulienda vipi ile situation?
I don't know, I was just laughing kwa sababu nilikuwa najaribu kuchangamsha kidogo. Yeah.
Okay. Ni kweli pia Maua haiko kwenye relationship?
Nipo kwenye relationship.
Na kwa nini Maua anafanya privacy? Tumjue jamani, shemeji yetu hata siku moja moja sio mbaya.
Kwa sababu unajua mahusiano kuna secrecy na privacy. Sasa unajua siri sio kitu ambacho mimi nimefanya, ila sio siri, ila niko kwenye mahusiano. Kwa hiyo wewe unatakiwa kujua kwamba niko kwenye mahusiano, ila unatakiwa kujua kinachoendelea, kwa sababu I think kinachoendelea ni baina yangu mimi na niliyekuwa naye.
So labda Maua anaogopa labda mafisi watu wanaweza kumfuata.
Pia unajua mafisi sio watu wazuri.
Okay, so Maua, uje usiondoke bana, tupige story kidogo. Najua long time. Okay, sawa. Maua sijawahi kumuona ana low cut. Maua na asilimia kubwa namuona asilimia kubwa ana mawigi. Kwa nini Maua? Hii ni ratiba Maua ambayo pia tujue kidogo pia.
Unajua yani hizo ni vitu vidogo. Slow cuts ni mimi napenda hivi. Yes, but I can do any other styles, na ila napenda nywele, napenda vitu vizuri. Kwa hiyo yeah,
So una pisi ngapi za mawigi?
nyingi sana.
Okay, so Maua hawezi kutoka kwenda sehemu yoyote bila makeup.
Hapana, naweza kutoka bila makeup, naweza kutembea na nywele zangu za ukweli natural. Yes, naweza nafanya vitu vingi katika maisha yangu ya kawaida, niko tofauti na the way nilivyo. Yeah.
Maua anavyokuwa bored, labda yuko home, huwa anafanya nini?
Nafanya vitu vingi kama wanavyofanya watu wengine, nacheza na wenzangu ambao niko nao, na angalia movies, Netflix, and maybe napika, nafua, naosha vyombo kama just like everybody else.
Maua kweli na hizo kucha kweli wewe unafua?
Sina kucha.
Uje kutengeneza kucha?
Hapana. Natengeneza labda nikiwa na necessary, lakini mimi sio mtu wa kucha, sipendi.
Okay. Pia mama yetu mzazi, mzaa chema mwenyewe, mamake Maua Sama, nyimbo gani ambayo pia huwa anaipenda akiwa nyumbani, anaenjoy kusikiza nyimbo ya Maua Sama?
Anapenda nyimbo zote, lakini huwa anapenda sana nyimbo. Kuna nyimbo zangu nyingine sijatoa anazipenda. Na pia anaipenda Nioneshe na Kuelewa. Yes, ndio nyimbo ambazo anazipenda.
Okay. Story ambayo ninayo kwamba Maua Sama mamako huwa hataki kurekodi na producer mwingine zaidi ya Aba.
Anampenda sana.
Kweli?
Sana. Hata jana alivyotoa nyimbo ya Baita, aliniambia Aba amenitumia teaser na iposti. Yani huwa anampenda sana Aba. So Baita naye ana nyimbo mpya ambayo nimefanya naye inaitwa Gimme Love. Unaweza ukaipata kutumia YouTube channel yake Baita Beast. Yes.
Okay. So Maua, Nandy tumeona juzi kati ameanzisha project yake mpya ya biashara, anauza kuku, by the way ana supply na nini, lakini Maua sijawahi kumwona anajiinvest kwenye biashara. It mean kwamba Maua Sama hana interest na kufanya biashara, anategemea mziki wake tu kufanya biashara.
Hapana, biashara ni nafanya na mama, kuna vitu ambavyo na projects zipo za nyumbani za kawaida. Jina la Sama. So yeah.
Okay. Sawa. Juzi kati nimeona pia umefanya ngoma na Bite, ya? Ni msanii ambaye pia hajulikani. Kitu gani ambacho pia umekiangalia mpaka kufanya collab na msanii ambaye pia hajulikani?
Yes. Talent of course. Alafu pia ameshaifanya nyimbo ya Chibonge ile alimba minyama tu. Kwa hiyo mimi nilivyomsikia mule nikaona he's good, and pia ni mtu ambaye nafahamiana naye kwa muda mrefu. Alafu pia ni msanii wa kaka yangu Aba, na pia hiyo nyimbo yake niliipenda. Kwa hiyo it moved me.
Okay.
Yes.
Sawa. Anyway, cha mwisho, anything kwa fans.
Okay. I love them. Nashukuru sana kwa support, and yeah, kama kuna namna yoyote shabiki yangu huko huko sijamfikia kwa namna yoyote, roho yangu inaniuma sana. Kwa hiyo nawapenda sana kwa support, and I shukran for your love, and nionyeshe nyimbo yangu mpya. Kama una shida na una namna yoyote unaweza ukaupata, hujauona na unataka kuuona, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yangu natumia @MauaSama. Yes, comment, like na kusubscribe. I love you guys.
Okay, poa. Yes, by the way tumepiga story na Maua Sama. Of course pia Maua Sama na nyimbo yake inaitwa Nionyeshe. Of course hii ni single ya pili ambayo pia ameifanya producer Kimambo. Fahamu pia Kimambo aliwahi kufanya ngoma nyingine na Maua Sama, lakini pia hii ni project nyingine ambayo pia amekuja nayo. Of course ni ngoma ambayo pia ina muonekano ambao sikutegemea. Maua Sama amemweka Video King ambaye pia ni Muhindi, na maswali mengi sana ambayo pia watu walikuwa wanaulizana, maybe Maua Sama anampenda mwanaume wa Kihindi au ni aje? Bana, tumepiga naye story. Of course pia umesikia mengi sana ambayo pia umeyasikia anyway, lakini pia unaweza kufuatilia vizuri sana kwenye YouTube channel yake kama alivyokusanua muda sio mrefu, ukaenda kuiangalia video utofauti wa ngoma ambayo pia ameachia last time na utofauti wa ngoma hii ambayo pia ameachia this time around, utofauti wake ukoje. So kama ni fan kubwa, fan mzuri kabisa wa Maua Sama, it's your time kwa ajili ya kuhakikisha kabisa unaenda kuiangalia ile ngoma na vitu kama hivyo. So bana, unataka kujua star gani mwingine ambaye pia anafuatia hivi sasa kupitia channel yako pendwa kabisa ya CarryMastory TV, stay there. Lakini pia usahau kusubscribe, kulike na comment vile vile, lakini pia usahau kushare link hii uweze washikaji zako waweze kuiona video hii. Bana, thanks sana kwa mshikaji wangu Brotherhood behind the camera. Unaweza kumfollow pia kupitia Instagram yake, andika brotherhood_255, lakini pia nifuate vile vile kupitia akaunti yangu ya Instagram, andika Roger Mastori, then tutapata mastori mengine kupitia hapa CarryMastory TV. Bana, Instagram yetu ni CarryMastory TV, au sio? Of course, kitu ambacho pia kimenifurahisha zaidi kwa Maua Sama na kila siku kinanifurahisha ni jinsi ambavyo pia anajiweka. Maua Sama ukifuatilia akaunti yake ya Instagram kwa asilimia kubwa, Maua Sama huwezi kumkuta ana skendo mbaya ama amepost kitu kibaya. By the way, pia umesikia tumekidi kidogo kwenye Insta aliwahi kuposti kwamba mwanaume anayemhitaji ni mwanaume wa aina gani, yani mwanaume mwenye pesa, lakini hizo pesa zake basi ampe Mama yake, au sio? Moja kati ya kitu ambacho pia alikiri kwenye Insta yake. MauA Sama ni moja kati ya kina dada ambaye pia yuko tofauti sana, ni mpole kama nilivyokusanua muda sio mrefu kwenye interview yetu, kama umemsikia amezungumza pia. Lakini pia MauA Sama huwezi kumuona ana maskendo machafu machafu, tofauti na baadhi ya wasanii ambao pia wanajaribu kufanya ili kuhakikisha kabisa wanasogea. Lakini pia kwa MauA Sama kitu ambacho pia for next time pia MauA Sama maybe atakuja na biashara yake, au sio? Unajua wanasema ukimwona kobe kainama basi ujue anatunga sheria. So MauA Sama hajawahi kuposti issue yoyote ama amejiinvest kwenye biashara yoyote ile, lakini pia MauA Sama amezungumza, you never know, anything can happen, au sio bwana? Mfuatilie MauA Sama kwenye Insta yake, lakini pia fuatilia MauA Sama kuhusiana na muziki wake. By the way, pia ni moja kati ya wasanii ambao pia by the way asilimia kubwa ameinvest sana kwenye muziki wake, au sio eh? Of course wewe ni fan mkubwa kabisa wa MauA Sama, so tupia comment yako hapa kwenye YouTube channel yetu au kwenye channel yake. Tuambie umeionaje ngoma ya MauA Sama ambayo pia ameachia this time around. Je, utofauti wa ngoma za nyuma ambazo pia ameziacha, alishawahi kuziachia na vitu kama hivyo. So we kama ni shabiki ama hata kama ni mshabiki mzuri wa muziki wa Bongo Flava na wafahamu pia muziki wa Bongo Flava this time around.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.